Kwanza nichukue fursa hii kumwelekeza mkurugenzi wa mawasiliano yuko hapa na watu wangu wa TAMISEMI. Nataka kituo hiki cha afya, mkurugenzi yuko hapa. Nataka kituo hiki cha afya kifanane na vituo vya afya vyote kama vilivyo vingine huko mijini. Maana yake ni kwamba maelekezo yangu kwenu, kama vituo vingine vinafanya upasuaji, nataka hiki kituo cha afya cha Mloka hapa Mwaseni, Mwaseni hapa Mloka, upasuaji wote ufanyike hapa. Nataka hapa kituo hiki kiwe ni kituo cha mfano katika wilaya ya Rufiji. Nataka kituo hiki cha afya kifanye shughuli zote za upasuaji, uangalizi na uchunguzi wa afya. Maelekezo yangu, naibu katibu mkuu na timu yake ya afya wafike Mwaseni, waangalie mapungufu yaliyopo kwenye kituo hiki, alafu wanishauri ili tuweze kuleta fedha za nyongeza kwa ajili ya kukijenga vizuri, kuweka uzio wa kisasa mzuri ili kuepusha yale madhara yanayoweza kutokana na tembo, wanyama wakali ambao pengine wakitoka ndani ya hifadhi wakaingia kwenye maeneo yetu ya kituo hiki cha afya. Nadhani nimeeleweka vizuri. Nataka uzio huu ujengwe kabla mwaka huu haujapinduka. Uzio huu uwe umekamilika kabla ya mwaka huu haujapinduka. Nadhani katibu wangu umenisikia. Vifaa tiba vije, watu wapate huduma hapa kama ambavyo mheshimiwa diwani anatamani kuwafanyia wananchi wake. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kata hii ya Mwaseni ni kata muhimu sana katika kata tulizo nazo. Nataka niwaambie mheshimiwa diwani, kata hii ni kata muhimu sana. Na ndio maana mimi maombi yako uliyoyatoa hapa leo yote nitayatekeleza. Yote. Kwa hiyo tumeanza kwenye kituo cha afya, na wiki ijayo katibu wangu, mkurugenzi wa afya Haji Mwaseni akikagua kituo na anishauri hatua zipi za kuchukua ili tukiboreshe kituo hiki kiwe ni kituo cha kisasa kabisa. Tukitambua kwamba kata ya Mwaseni ina wageni wengi. Wageni wengi wanakuja wanaishi hapa Mwaseni. Kuna watalii wanahitaji kupata huduma hapa. Kuna watu mbalimbali, maafisa wa serikali wako hapa wanaishi Mwaseni. Ni lazima kata hii tuitengeneze hasa. Ni lazima tuiboreshe kama tulivyofanya kwingine, na hapa tutafanya.